Ni kumtumikia Mungu. Wale wanaoandika ni kumtumikia Mungu. Na katika semina tulijifunza watu wengi mbalimbali ambao wanawake wa zamani waliomtumikia Mungu, na sisi tukajifunza kutoka kwao kwamba sasa na sisi wa sasa hivi tumtumikie Mungu kulingana na wenzetu waliotangulia, ili jina la Bwana libarikiwe, ili jina la Bwana litukuzwe katika nyumba zetu na katika miji tunayokaa na katika sehemu tunazotoka na katika wilaya tunayotoka na katika mkoa na katika taifa lote hili. Amen. Esta mlango wa 4 tutasoma mstari wa 12 mpaka wa 16. Fungua kitabu cha Esta mlango wa 4. Maisha yake tunamwona mwanamke huyu alikuwa mhamasishaji mkuu wa taifa lake. Tunamwona mwanamke huyu alimjua Mungu, alijua neno la Mungu, alikuwa mstahimilivu, alikuwa mvumilivu, alikuwa anamtegemea Mungu, alikuwa anamtumainia Mungu. Esta ni mtu ambaye tunapaswa kujifunza kutoka kwake. Tusome sasa Esta 4 mstari wa 12 mpaka wa 16. Tunaomba msomaji mmoja asome kwa sauti.
Basi wakamwambia Mordekai maneno ya Esta. Naye Mordekai akawaagiza wampelekee Esta jibu la kusema, wewe usijidhanie kuwa wewe utaokoka nyumbani mwa mfalme zaidi ya Wayahudi wote, kwa maana wewe kunyamaza kabisa wakati huu, ndipo kutakapowatokea Wayahudi msaada na wokovu wa njia nyingine, ila wewe utaangamia pamoja na mlango wote wa baba yako. Walakini ni nani ajuaye kama wewe hukujia ufalme wa ajili ya wakati kama huo? Basi Esta akawatuma ili wamjibu Mordekai, uende ukawakusanye Wayahudi wote walioko hapo Shushani, mkafunge kwa ajili yangu, msile wala kunywa muda wa siku 3, usiku wala mchana. Nami na wajakazi wangu tutafunga vile vile. Kisha nitaingia kwa mfalme kinyume cha sheria, nami nikiangamia na niangamie.
Inatosha. Mungu, acha nijikabidhi mikononi mwa Mungu. Acha nimwone Mungu ndio kimbilio langu. Acha nimwone Mungu ndio tumaini langu. Acha nimwone Mungu ndio usalama wangu. Acha nimwone Mungu ndio uhai wangu. Acha nimwangalie Mungu, kwa sababu kwa Mungu yote yanawezekana. Tumeshajifunza katika Yeremia 32 mstari wa 27, anasema tazama mimi Bwana Mungu wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote lisiloliweza? Esta alikuwa anajua hivi. Tunaambiwa kwamba Esta alikuwa mcha Mungu, alikuwa anajua maneno ya Mungu, alikuwa ameyaweka maneno ya Mungu moyoni mwake ili asimtende Mungu dhambi, sawa sawa na neno la Mungu katika Zaburi 119 mstari wa 11 anasema moyoni mwangu mimi nimeliweka neno lako nisije nikakutenda dhambi. Esta alikuwa katika mpango huo. Esta tunamwona kwamba alikuwa ni mvumilivu, anavumilia yote, anastahimili yote, anatumaini yote, anategemea yote. Esta mtumishi wa Mungu alikuwa vizuri na Mungu wake. Akaliponya taifa lake. Ule mti alioweka kwa ajili ya Esta anyongwe, akanyongwa yeye. Na shimo aliliweka kwamba yeye Esta baada ya kunyongwa Mordekai afukiwe pale, azikwe pale, akazikwa yeye, akafukiwa yeye. Hilo sisi linatufundisha nini? Linatufundisha kumtegemea Mungu katika ugumu wote ulio nao. Amen. Amen. Usiangalie shida, usiangalie tatizo, usiangalie kitu gani kinakuja mbele yako. Angalia ukuu wa Mungu na uwezo wa Mungu. Usiangalie shida, angalia mbele za Bwana. Sio mnyimivu, unawaombea na watu wengine, unawaombea, unawaweka mbele za Bwana, unatumika ule utu wa ndani ule ambao kipimo chake ni Mungu peke yake ndio anayekipima na kukiona. Ule utu wa ndani ule, wokovu ule uliokiri ule, ule ndio wenye thamani kubwa mbele za Mungu. Jikabidhi mbele za Mungu kwa kujiweka sawa mbele za Mungu. Akina mama tumeitwa kwa wasaidizi wa wanaume, akina mama tumeitwa kwa wasaidizi wa kina baba. Sasa tunapofanya hivyo, tunambariki Mungu, tunamtumainia Mungu, tunakuwa vizuri na Mungu wetu. Kwa hiyo Mungu anataka tukae vizuri na waume zetu. Mungu anataka tutumike kama kwa Bwana. Usifanye kwa unavyotaka, unatumika kama kwa Bwana. Amen, amen. Mwanamke ameitwa ni msaidizi. Maana ukisoma katika kitabu cha Mwanzo 2:18, hata usiposoma kwamba Mungu anataka sisi wanawake tuwe wasaidizi. Na katika Petro 1 hiyo hiyo mlango wa 3 mstari Wake zenu kwa akili na kumpa mke heshima. Amen. Tukae na wazazi wetu, tuwaheshimu wazazi wetu. Ni amri pekee yake yenye ahadi. Anasema mheshimu baba yako na mama yako ili upate heri hapa duniani na kuzidishiwa siku za kuishi na Mungu mwenyewe. Kisoma hiyo Kutoka 20 mstari wa kwanza mpaka wa 4, anasema hayo, mheshimu Mungu wako hata Mungu atakubariki. Tunaamua kauli yetu ndiyo kwamba nasi tujue na tuendelee kumjua Mungu kutoka kwake, kutokea kwake, yakini kuna kama asubuhi, naye atatuijilia kama mvua za vuli inyesheavyo nchi. Mahusiano mazuri na Mungu. Amen. Tuwe na mahusiano mazuri na Mungu. Nahitimisha hivi. Tuwe na mahusiano mazuri na Mungu ili Mungu atutumie apendavyo. Ili Mungu atutumie apendavyo. Ili Mungu akawe Mungu wetu. Ili Mungu ajulikane ni Mungu kwetu kwa sababu tunamtumikia na kumtumainia. Amen. Kanisa la Bwana. Mungu anatupenda sana. Mungu anapenda watu walio tayari. Mungu anapenda watu ambao wameacha dunia hii, wanakubali kumtumikia Mungu kwa moyo wao wote, kwa moyo safi, kwa moyo wa kujituma, kwa moyo wa kupenda. Amen. Sasa tufanane na wale watu ambao tumewasoma hapa kwenye Biblia, wamefanya vizuri, wanawake wa kuigwa. Hata wewe mwanamume na wewe ufanye vizuri, kwa sababu na wewe ndio kiongozi wa familia. Na sasa sisi akina mama tunategemeza waume zetu, tunategemeza kwa maombi, tunategemeza kwa kuwalea watoto wao, maana wao wanakuwa mbali na mahali pale nyumbani. Sisi tunaokaa nyumbani inapaswa tufanye vizuri, maana hata katika kitabu cha Mithali 22 mstari wa 6 anasema mlee mtoto katika njia ipasayo, naye hata iacha hiyo njia hata atakapokuwa mzee. Tutakapofanya hivyo vizuri, Mungu atatuheshimu, atasema hakika watoto wangu nimewakabidhi familia na wamefanya vizuri na wamezitendea haki. Amen. Wametendea haki familia kwa kuomba, kwa kusoma neno la Mungu. Na mama ndiyo mwongozaji wa ibada pale nyumbani, ibada ambazo Mungu mwenyewe anazithamini. Maana kanisa la kweli, kanisa la kwanza ni nyumbani mwetu. Tunapokusanyika namna hii, kuna makanisa ya nyumbani ya nyumbani ya nyumbani yamekuja kukusanyika mahali hapa, ndipo tunakuwa kwa mchungaji mmoja ambaye ni Yesu mwenyewe, ambaye ni mchungaji wa mahali pale. Lakini mama kule nyumbani, wewe ndio mchungaji wa kanisa la nyumbani. Fanya ibada, weka zamu. Baba, zamu yako ni hii. Anza kwanza wewe mwenyewe, jionyeshe kujali. Tumia kitabu Biblia, tumia kitabu cha maandiko kujifunza kila siku aya yake siku moja, kila aya siku moja. Kuja kufika Jumapili tayari umeshamaliza aya zote ambazo ziko katika somo husika la wiki hiyo. Amen. Mama ni mchungaji wa kanisa la nyumbani. Mama anayefanya vizuri, mama anayemheshimu Mungu, mama anayefanya kama Mungu anavyotaka, Mungu huyo mama lazima amuone, lazima amjali, lazima amtembelee, lazima amheshimu. Biblia inasema utakaponitumikia mimi nitakuheshimu, utaheshimika na Mungu. Amen. Amen. Basi Mikali sio mtu wa kuigwa, sio mke wa kuigwa, anakatisha huduma ya Mungu. Sasa sisi hebu tufanye vizuri na Mungu wetu atubariki. Angalia ni wapi hujafanya vizuri baba, angalia ni wapi hujafanya vizuri mama, angalia ni wapi hujafanya vizuri msichana, angalia ni wapi hujafanya vizuri mvulana. Fanya vizuri, Mungu wa mbinguni atakubariki. Amen. Mimi kinachonifurahisha kuliko yote, mwanzilishi wa ndoa sio sisi, ni Mungu mwenyewe. Unapokuwa na kitu cha kusema mbele za Bwana, peleka hoja zako zenye nguvu mbele za Bwana. Bwana ndiyo mwanzilishi wa ndoa hizo, atakusikiliza, atakujibu, atakutukuza, atasema mwanangu huyu ananitegemea mimi. Hategemei watu, hategemei ndugu yake mwenye pesa, hategemei mkuu wa mkoa labda ndio mjomba wake, ananitegemea mimi mwenye nguvu, mwenye uwezo, mwenye mamlaka. Amen. Basi tutakapokuwa tunaimba korasi hii, utasimama unatafakari mbele za Mungu, alafu unakuja mbele za Bwana. Yesu, moyo wangu tulia, tulia kwa moyo wangu tulia, tulia kwa Bwana Yesu, moyo wangu tulia, tulia kwa moyo wangu tulia, tulia kwa Muumba wako, Ndoa zao, angalia watoto wao, angalia mfalme, katika jina la Yesu, angalia Bwana biashara zao, angalia kipato chao. Bwana, tunakuja mbele zako mfalme, tupe kufanya vizuri kama akina Sara, tupe kufanya vizuri kama Ruthi, tupe kufanya vizuri kama Rahabu alikaribisha wale wapelelezi, tupe kufanya vizuri Mungu mtakatifu kama yule mwanamke Mshunami, tupe kufanya vizuri kama yule mwanamke wa Sarepta. Baba nisaidie, Baba nisaidie, fanye kufanya vizuri kama Debora mwamuzi wa Israeli, tupe kufanya vizuri mfalme katika Yesu. Na Bwana angalia, mimi nakutumikia wewe Bwana pamoja na uzao wangu katika Yesu. Mimi siangalia wanayofanya na kuangalia wewe na ukuu wako na uweza wako na baraka zako Baba, nakutumikia wewe pamoja na uzao wangu na magari yao na majumba yao na elimu yao na uzao wao na uwenzi wao na uzao wao na uwenzi wao. Na Bwana